Timu ya kuokotana wa yule nani wao Wanesta scout wao walisikia bwana, walikuwa wanapita mitaa koko kwa wanakotokota wachezaji. Ndio ulipofika hapa sasa ndio imekuwa hivi. Ujue Yanga haibadiliki. Yanga ni ile ile. Yanga ya kucheza na Mamelodi ndio kikosi kila leo. Kwa hiyo hawachomoki. Ukiangalia Yanga walikuwa wanacheza kitu gani? Na wafungulia sasa makabrasha ya ufundi. Yanga walikuwa wanacheza 4-4-2 flat ambao walikuwa wanafunguka, wakirudi wanakuja kukaba wote. Umeona? Hiyo ndio Yanga. Unasikia ile kelele? Kelele ni kwa ajili ya kuandaa mashabiki ya ubingwa. Leo ndo tumetengeneza zile t-shirt za ubingwa.
Wengine wengi walitegemea labda mtapiga goli zile zile.
Kupiga tano tungewafunga wangekimbiana hawa. Tumeona msemaji wao mwenyewe yule. Kasema kama una roho ngumu njoo uwanjani, lakini kama hauna roho ngumu baki nyumbani. Wamezimia, tumewaona. Kwa ndio hivyo. Yanga tuseme kwa sisi imetupa heshima, imetuheshimisha, haijatuaibisha. Hatuidai Yanga. Wachezaji sisi hatuwadai. Sisi tunachodaiwa ni sisi kuja tu uwanjani. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Ndio. Kwa hiyo tunachoambia Yanga sasa hivi ni bingwa na Guede sasa gari limewaka. Kazi ni hatari. Haijalishi. Haijalishi sisi. Sisi tunashinda popote. Sisi hatuchagui uwanja, hatuchagui nini. Sisi popote kapotea. Hata sasa hivi wangesema bwana watuletee timu tucheze nao, sisi tunacheza nao. Tunabwaga vizuri tu. Na hii timu ya Simba hata tungeorganize sisi mashabiki wa Yanga B wapi VIP wapi, tungejiorganize hakuna wa kutufunga. Wasingetufunga. Kweli wewe hii timu ya kutusema wao wa kutuchia sisi.
Wenyewe chupuchupu.
Chupu chupu hapo. Wewe umeona kazi ya Aziz Ki. Master angekuwa na yule wanamuita Brain Master Pacome Zouzoua Zinedine Zidane.
Miaka 10 za mwisho mlikuwa kimya kabisa.
Sio kimya. Unajua kimya kingi ujue unakuwa kuna mambo fulani unayaandaa.
Mliingia ubaridi.
Umeelewa? Ukiona kobe kainama ujue anatunza sheria. Akitunga sheria inapotoka pale inakuwa ni hatari. Kama
Nani man of the match kwako leo?
mimi Yanga nzima. Yanga nzima. Amna, yani wote wachezaji wamecheza vizuri, wameperform. Ila kwangu mimi naenda kumuita Khalid Aucho, yule doctor, kweli ameitwa doctor, anastahili doctor. Asante sana.